Sasa hivi mitandaoni ni no reform no election, jambo ambalo limeibua wasiwasi, lakini pia mpaka na watu maarufu wasanii mbalimbali pia wameogopa wenyewe kuachia ngoma au kuposti picha yoyote ile kwa sababu ya mashabiki, mafansi wote wa Bongo, lakini pia hata Wakenya wenyewe wameamka na kauli moja ya no reform no election, jambo ambalo of course sijajua kama ni zuri au ni baya, wote mimi nimeliweka both kwamba kuna anayeliona ni lizuri lakini pia mwingine analiona ni libaya. Siku ya jana kuamkia hii leo, Diamond ameachia ngoma zake mbili. Ngoma ya kwanza inaitwa Katamu, miongoni pia mwa ngoma ambayo amempa shavu Ben kutokea nchini Kenya pale 254, ambapo ngoma inaitwa Katamu. Of course ni ngoma nzuri zaidi kuwahi kufanyika na ni ngoma nzuri kuwahi kutokea, lakini mbali na kuwa ngoma nzuri na kali, kitu ambacho nimekinukuu kutoka kwa baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Diamond ameimba ngoma nzuri, lakini bado anaendelea kuanikiza, bado anaendelea kushinikiza kwamba no reform no election, jambo ambalo pia ni hatari na linaendelea pia kuibua hisia nyingi zaidi. Kuna ngoma nyingine pia inaitwa Babu, miongoni pia mwa ngoma ambao kampa shavu pia Masterpiece ambaye naye wamefanya unyama zaidi humu ndani, lakini nimeona mashinikizo, nimeona pia mambo makubwa zaidi wanamwanikiza kwamba no reform no election, lakini pia wengi wakiwa wanamtishia kwamba tutakuwa unfollow katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hata kwenye subscribers wanasema kwamba watamunfollow bana, kwa sababu mshikaji ni kama hataki kuanikiza na kushinikiza, na of course wanajua kabisa kwamba Diamond yuko upande gani yeye wa kichama, lakini hilo sio kubwa zaidi. Kubwa zaidi bana ni yeye kutishia watu, kumtishia kwamba watamunfollow, jambo ambalo Diamond mpaka sasa hivi hajazungumza chochote kile zaidi sana kupush ngoma yake hiyo ya Babu pamoja na Katam ambayo mpaka sasa hivi iko released, na ukiangalia ngoma ya Katam mpaka sasa hivi pale YouTube iko namba 11 on trend, lakini pia ikiwa inafanya vizuri zaidi ikiwa na watazamaji zaidi ya 135,000, ikiwa na masaa kama 8 hivi inaenda masaa 9, na ngoma inakimbilia namba 2 sasa hivi kwa nafasi ya 11, inakimbilia nafasi ya 10 sasa hivi. Na mshikaji ni kama upepo umemwendea vizuri, kwa sababu wasanii wengi walikuwa wanaogopa kuachia ngoma, lakini Diamond yeye ameamua kujilipua, ameamua kuachia ngoma na maisha mengine bana yanaendelea. Kwa upande wako umesikiliza ngoma hii, nini hasa ambacho kimekufurahisha kwenye ngoma zote hizi, Babu pamoja na Katam? Lakini pia hebu niambie pia kwa nini mashabiki wengi sasa hivi wameamua kusimama na no reform no election? Wanafikiri hiyo itakuwa suluhisho la wao kupata kile ambacho wao wanakihitaji, au wafanye nini hasa ili kupata kile ambacho wanakihitaji? Niachie maoni yako pale, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu bmmbashatv ili kuwa kwanza kwa kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.